First of all, I have to thank the lawyer, Mr. Wamalwa Edwin, for having been very courageous, for having been very courageous to take charge of a poor man of God who is preaching. Article 24 of the Constitution, Article 34, 20, 32 of the Constitution on freedom of religion, and also Article 49 of the right of the accused are purely implemented in the Constitution. But when we see political interference with men of God, religious leaders, who are allowed by the Constitution to preach at their own wish, at their own whim, and you see politicians, like recent remarks by politicians from Bungoma County, one of them who has been charged with murder, alluding that Yesu wa Tongaren must be arrested. Another one who is a sitting governor, who was alluding that Yesu wa Tongaren must be arrested. And another senator from Western, who also tweeted that this man must be condemned to death. For sure, where is this country? Yesu wa Tongaren hana chochote. But why am I coming this way? Kwa nini naongea hivi? Ningependa kuambia wale the men of God, wale ambao wana preach Kenya mzima, kwamba endelea kupreach. If you are a prophet, go preach. If you are a pastor, go preach. If there is a problem that has happened with one person who is still very innocent until presumed guilty, kule Mombasa, don't condemn others because of that one person. I also have to take this opportunity to thank Honorable Eugene Wamalwa. Eugene Wamalwa has come up as a true Luhya leader. Eugene Wamalwa called me and he said, "Professor, kama hata hatuna pesa, lazima tuwakilishe mtu yetu." Eugene Wamalwa akaniambia, "Chukua ndege uende." Nimechukua ndege, nimefika hapa. Kwa pesa zetu tu sisi wenyewe. Kusaidia one of us, men of God. Asubuhi huyu tena Eugene amesema na ameongea na man of God akasema hata kama itakuwa ni pesa ya kulipa ya mawakili, tutalipa. Na ningependa kuuliza counsel ya kwamba kama kuna fee, tafadhali ongea na Eugene akusimamie. Kati ya wale ma politicians Western Kenya, kuna yeyote ambaye amekuja apart from wale ambao wamesema hivi? Shame on you. Ningewatusi, lakini Yesu yuko hapa, anaweza kunizibuli. Ya pili, kuna Yesu wengi sana katika ulimwengu huu, lakini kuna wale wa maajabu. Unaona vile imefanyika kotini. Kuna Yesu ambaye anacheza mpira wa Arsenal. Kuna hata Papa wa Roma Wetangula hajashikwa, si yeye ni Papa wa Roma? Sasa Yesu akisema hivi na wanavilify yeye, ni kwa nini? Sisi tutalinda wale mapasta ambao wanadhibitiwa na serikali, na ukiwa pasta huko popote unashikwa ovyo ovyo, pigia Eugene Wamalwa, pigia Professor Wajackoyah. Na pia ningetaka kuambia kwamba Raila Amolo Odinga ameniambia kwamba, "Kijana, nenda uwakilishe Wakenya wenzako."